Alipomkuta Hamza ameuawa na watu wamepasua tumbo, wametoa uchau tumbo, wengine wakachakua wakatafuna, wakakatakata viungo vyake vya siri, wakatunga kama mshikaki vile, yani walimfanyia mabaya sana kwa kumdhalilisha maiti yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoikuta ile maiti imefanywa vile, aliumia sana na akasema maneno hayakuwa mazuri kwa upande wa dini na kwa upande wa Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema maneno, wallahi wamekufanyia hivi, lakini na mimi nitawafanyia watu 70 kama walivyokufanyia na zaidi. Ndio akashuha yeye akamwambia hapana, wa in uqibtum, mkilipiza kisasi kwa kutesa, kwa kuadhibu, basi faaqibu, adhibuni bimithli ma uqibtum. Sio nyie mmedhalilishwa mmoja, wewe kwenda ukafanya 70 tena kuliko alivyofanyiwa, sio kama kaliko. Unatakiwa kama ndio unalipa kisasi, basi ulipe kama vile alivyofanya, si kwenda kuzidisha zaidi ya ulivyofanyiwa. Kwa hiyo hii ikawa kama ni gombezo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ile nia yake aliyokuwa nayo ya kutaka kulipiza kitendo alichofanyiwa Saidina Hamza, yeye akataka kufanya kwa watu 70. Sema nitapiga hivi na mie kwa watu 70 kwenu. Allah akasema hapana, fa in aqabtum wa in aqabtum, kama mtaadhibu mtatesa kwa kulipiza kisasi, ruhusa ipo, lakini faaqibu, adhibuni, teseni, bimithli ma uqibtum, kwa mfano kama ule ambao uqibtum bihi, mulioteswa nyinyi, mulivyoadhibiwa nyinyi, usizidishe. Lakini wala in sabartum, hata mkiamua kuvumilia kwamba hamtolipiza, mkasema basi achana nalo, fahuwa khairun lahuwa khairun lisabirina, ni bora zaidi kwa mwenye kusubiri. Yani bora hata ukiamua mimi silipizi, basi ni bora zaidi. Lakini ukiamua kulipiza, ruhusa ipo, ila usije ukazidisha, iwe bimithli ma ukibtum bihi, iwe kama vile ambavyo nyinyi mmefanyiwa, mmeadhibiwa, si kuzidisha. Wa in aqabtum, mtakapoamua kuadhibu, kutesa, faaqibu, basi teseni wale waliokufanyieni makosa, bimithli, kwa mfano kama vile ambavyo uqibtum bihi, mlivoteswa nyinyi na wao. Wala in sabartum, lakini kama mtasubiri mkavumilia, ikawa hamkulipiza japo mmefanyiwa si vizuri, nyinyi mkaamua kusubiri hamkulipiza, lahuwa khairun, basi ni bora, lakini lisabirina, kwa wenye kuvumilia na kusubiri. Lakini iwe kweli una uwezo wa kusubiri. Jamani, watu wengi huwa wanajaribu kufuata huu upande wa kusubiri kwamba mtu halipizi, lakini kunakuwa kule kusubiri kwake hakumpi faida, matokeo yake kunampa hasara zaidi. Kwa sababu unapoamua kusubiri, mtu kakufanyia jambo baya, we ukaamua kuachia, kusamehe, manake iwe umesamehe kweli. Sasa wanaoamua kusamehe mara nyingi wanakuwa hawajasamehe. Baada ya kuwa wanapata thawabu kwenye kusamehe, matokeo yake wanapata dhambi, kwa sababu anabakia kusikitika. Sasa ukisamehe kuna kusikitika tena tena, ukifanyiwa kidogo unaanza mie nakwambia bwana, sisahau mie alinifanyia hivi. Sasa ulisamehe kweli? Ukiwa umeamua kusema basi entaghfiru wa tasfahu, usamehe na futa kabisa, sio kila siku wataja hilo hilo, mie alinifanyia tarehe fulani, sijui sisahau mie. Hujasamehe. Sasa usilalamike baada ya kuwa ulikuwa kwa tendo lako la kusamehe likupatie thawabu, sasa wapata dhambi. Sasa kwa hiyo bora usisamehe kama huwezi, bora lipiza tu yaishi. Wa in aradtum muaqibata aduwakum, mtapotaka kumtesa adui yenu, faaqibuhu, basi mteseni, bimithli, kama vile ambavyo ma ambavyo faala bikum, alivyofanya kwenu, duna ziada, pasi na kuzidisha.
Wala in sabartum, lakini kama mtaamua kuvumilia, kusubiri kwamba hamtomlipizia kisasi, an muaqibatikum lahu, mukavumilia kuto kumuadhibu nyinyi yeye, inda alqudra, tena hali ya kuwa mna uwezo wa kuadhibu, alaihi, juu yake, fa inna dhalika khairun, hakika jambo hilo ni kheri, lisabirina minkum, kwa wale wenye kuvumilia na wenye kusubiri miongoni mwenu, min alintisafi bimuaqabatihim, kuliko kule kufanya insaf, usawa wa kumwadhibu. Yani umeteswa, ukiamua kutesa na wewe kulipiza, basi tesa kama vile alivyokutesa. Lakini ukiamua kuvumilia ni bora zaidi usilipize. Lakini kwa yule ambaye mwenye kuweza kusubiri kuto kumuadhibu yule aliyemuadhibu, hali ya kuwa alikuwa na uwezo wa kumuadhibu na yeye, lakini akavumilia, basi kule kuvumilia ni bora zaidi kuliko kufanya insaf, usawa, kwamba mimi nalipiza, lakini sawa sawa umefanya, hujazidisha, basi poya bora zaidi ni kuvumilia, kama uwezekano wa kuvumilia upo. Wa in aradtum muaqibata aduwakum, munapotaka muaqibatu aduwakum, kumuadhibu adui yenu, faaqibuhu, muadhibuni, bimithli, kwa mfano ma, kama ambavyo faala bikum, alivyofanya kukufanyieni nyinyi, duna ziyadatin, pasi na kuzidisha. Wala in sabartum, lakini mukisubiri, an muaqibatikum lahu, kutokana kule kuadhibu kwenu kumuadhibu yeye mkaachia, inda alqudra, hali mna uwezo wa kumfanyia, alaihi, juu yake na yeye, fa inna dhalika khairun lisabirina, hakika kufanya hivyo ni kheri zaidi kwa wale wenye kuweza kusubiri, minkum, katika nyinyi, min alintisafi, ni bora kusubiri kuliko kufanya ule usawa, bimuaqabatihim, ya kuwaadhibu wao kwa usawa sawa kama, basi ni bora kusubiri. Wasbir, Allah akaendelea kushajiisha subra, kuonyesha ndio bora zaidi, akasema wasbir, Muhammad, vumilia. Kweli umefanyiwa kitu kibaya watu wako, lakini wasbir, vumilia. Wama sabruka, na haikuwa kuvumilia kwako, illa billah, isipokuwa kwa ajili ya Allah. Yani fanya hivyo kwamba subiri kwa ajili ya Allah, kwamba naumia lakini basi navumilia kwa ajili ya Allah. Subiri, sabra yako iwe kwa ajili ya Allah. Tena wala tahzan alaihim, usiwahuzunikie hawa kwamba hawa watu wakorofi tunawalingania kwa faida zao, lakini wanatuona sisi wakorofi, wanatuona wabaya, wanatupiga, wanatufanyia yote kwa faida yao wenyewe. Usimhuzunikie, maana unapata pana huzuni kwamba unaona mtu huyu namfanyia mambo kwa faida yake yeye, lakini yeye ananichukulia mimi ni adui yake, ananifanyia mabaya mpaka afika kutupiga na kutuua. Kumbe sisi hatuko vile alivyokuwa yeye anaitakidi. Inakuwa inauma, unahuzunika kwamba kwa nini, na usihuzunike kabisa. Wala tahzan alai, usihuzunikie tena. Wala taku fi dhaiqin, wala usiwe na shida ukawa na dhiki kifuani mwako, mimma yamkuruna, kutokana na yale wanayokupangia mipango mbalimbali mibaya, mbinu mbalimbali wanapanga za kukumaliza wewe. Wanapanga kila siku, vikao haviishi, vikao vya binadamu na vikao vingine vile vya wengine wa nguvu za kiza, wanakaa kupanga vikao, wanapanga kila siku wafanye nini wakumalize. Hivyo vikao hivyo visikupe dhiki. We simama na Allah subhanahu wa ta'ala, madhal uko kwenye haki, shikamana na Allah, waache wapango. Ndio ile kwenye aya sema wayamkuruna wayamkurullah wallahu khairul makirin. Wamakaru makara wa makara Allah wallahu khairul makirin. Wanapanga, Allah anapindua mipango yao. Allah ni mzuri zaidi wa kupindua mipango yao. We kubwa, shikamana na Allah. Watapanga, hawatoacha kupanga, lakini wewe shikamana na Allah, vumilia, usihuzunikie Kwamba kwa nini wananifanyia vituko, wananikadhibisha, tena mi nafanya yote, sipunziki, silali, sina raha, kwa sababu ya kuwafanya wao waepukana kuja kwenda motoni, waende katika pahala salama. Lakini wao wanakuchukulia mtu mbaya, huwapendelei, wanakutesa, wanakupa shida, wanapanga mbinu za kukufanyia vituko vya kukumaliza siku. Hili jambo Muhammadi, wala taku fi dhaikin mimma yamkuruna, usiwe katika dhiki kutokana kile wanachokipanga kitu kibaya kwako. Wasbir, vumilia Muhammadi, wama sabruka, haikuwa subra yako illa billahi, isipokuwa kwa ajili ya Allah. Wala tahzan alaihim, tena usiwahuzunikie kabisa juu yao. Wala taku fi dhaikin, wala usiwe katika dhiki, mimma yamkuruna, kutokana na yale wanayokupangia. Usijitie dhiki, kula ushibe. Wasbir ayuha rasul, vumilia ewe mtume, ala ma yusibuka, juu ya kile kinachokupata wewe, min adhahum, kutokana na maudhi yao. Wama tawfiquka lisabri, na haikuwa kuwafikishwa kwako kuweza kuvumilia, illa bitawfiqi llahi laka, isipokuwa ni kwa sababu ya kuwafikishwa na Allah wewe, na ndiyo lazima ufanye hivyo, maana sio maskhara kwamba mtu akufanyia vituko kama hivyo halafu uweze kuachia tu eti wasubiri wewe. Lazima upate, iwe umepata taufiki ya Allah kukuwafikisha kufanya hivyo. Kinyume na hivyo ndio hicho kinatokea kama hicho alichokiadhimia Mtume. Maana ikiwa Mtume afika pahala maudhi ya mkera mpaka anasema nitafanya kwa watu 80 au 70, ujue jamani hilo jambo kumbe la udhi. Na yeye ndio katolewa nyongo huyo, si ndio? Lakini baada ya kuona kitendo kilichofanya, sema nitafanya hivi kwa 70 miongoni mwao. Huyo anasema hivyo vipi? Katolewa nyongo. Tena yule aliyeambiwa Raufu Rahim. Je, mie na wewe kwa hatuna rahim, hatuna raufu? Wewe utasema mimi nakata vipande vipande natia kwenye sifuria kabisa. Kwa lazima hapa ili uweze kuachia hilo lipite hivyo hivyo, unahitaji upate taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio anasema wasbir wama sabruka, haikuwa subra yako illa billah, wala tahzan alaihim, usiwahuzunikie, wala taku fi dhaikin mimma yamkuruna, usiwe katika dhiki kwa kilofanya. Anasema wasbir ayuha rasulu ala ma yusibuka, subiri, vumilia ewe mtume juu ya kile kilichokusibu, min adhahum, kutokana na maudhi yao, wama tawfiquka, haikuwa kuwafikishwa kwako le sabri kuweza kusubiri, illa bitawfiqi llahi lak, isipokuwa kwa kuwafikishwa na Allah wewe. Wala tahzan, wala usihuzunikie liiradhi kufari, kutokana kule kupuuza na yale mapuuzo ya makafiri, anka, wanavyokupuuza wewe, usihuzunikie hilo. Wala yadhiku sadruka, wala kisipate dhiki kifua chako, bisababi ma yakumuna bih, kwa sababu ya yale wanayoyasimamia, min makrin wa kaidi, kutokana na makri na vituko mbalimbali, wa kaidi na vitimbi mbalimbali fanya hivi, sikutie dhiki kwenye kifua chako. Wasbir ya rasul, vumilia ewe mtume, ala ma yusibuka, juu ya kile kitachokusibu, min adhahum, kutokana na maudhi yao. Wa ma tawfiquka, haikuwa kuwafikishwa kwako lisabri, kuweza kuvumilia, illa bitawfiqi llahi laka, isipokuwa kwa kuwafikishwa na Allah wewe. Wala tahzan liiradhi lkufari, usihuzunikie kule kupuuza makafiri, anka, kukupuuza wewe. Wala yadhiku sadruka, kisipate dhiki kifua chako, bisababi ma yakumuna bih, kwa sababu ya yale wanayoyasimamia wao kidete, min makri, kutokana na vitimbi mbalimbali, wakaidi na vituko wanavyovipanga. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Usisikitike, subiri. Kwa sababu inna Allaha maa alladhina ttaqau, hakika Allah yu pamoja na wale wenye kumuogopa yeye, yuko pamoja nao. Walladhina hum muhsinuna, na wale wenye kufanya vyema, Allah yuko nao. Kwa hiyo utakapokuwa na uvumilivu wa kuweza kuvumilia, we utakuwa uko na Allah. Ukiwa na Allah, waache wapange makri zao, wapange wanachokipanga, Allah anapindua tu, kwa sababu wewe uko na nguzo moja madhubuti sana, uko na Allah. Inna Allaha maa alladhina taqau, hakika Allah yuko pamoja kimsaada.
na wale waliokuwa wanamuogopa wanamcha yeye. Walladhina hum muhsinuna, na wale wenye kufanya vyema, Allah yuko pamoja nao katika msaada wake. Inna Allaha ma'a alladhina taquhu, Allah yupo pamoja na wale wenye kumuogopa yeye, bitarkil maasi, kwa kuwacha maasi. Walladhina hum muhsinuna, na wale wenye kufanya vizuri, biadai taati, kwa kutekeleza taa zake, wamtithali ma umiru bihi, na kutekeleza kile walichoamrishwa. Fahuwa ma'ahum bin nasri, Allah yuko nao kwa msaada wa taayidi na kuwasapoti. Inna Allaha ma'a alladhina taquhu, hakika Allah yuko pamoja na wale wenye kumuogopa yeye, bitarkil maasi, kwa kuacha maasi. Walladhina hum muhsinuna, na wale ambao wanafanya vyema, biadai taati, kwa kutekeleza taa mbalimbali, wamtithali, na kufuata ma umiru bihi, yale walioamrishwa mambo hayo. Fahuwa ma'ahum, Allah yuko nao. Kivipi? Yuko nao binasri, kwa kuwanusuru, yani kwa kuwapa msaada, wa taayidi, na kuwasapoti au kuwatia nguvu. Min fawaidi alayati, miongoni mwa faida za aya hizi kwenye ukurasa huu, kwanza kabisa, iktadhat rahmatullahi an yaqbala taubata ibadihi alladhina ya'maluna su'a min alkufri wal ma'asi thumma yatubuna wa yuslihuna a'malahum. Hakika Allah, iktadhat rahmatullah, zinapelekea rehma za Allah. Iktadhat rahmatullah, zinapelekea rehma za Allah au huruma zake Allah, huruma zake zinapelekea an yakbala tauba, Allah akubali toba ibadihi, za waja wake, kukubali toba za waja wake waliomkera vibaya sana. Ingekuwa mie na wewe makero, huwezi kukubali msamaha, lakini Allah anakubali msamaha wao. Kinachopelekea kukubali ni ile rahma, huruma yake. Ana huruma sana. Kwa hiyo huruma zake, iktadhat rahmatu, zinapelekea rehma Allahi za Allah an yakbala taubata ibadihi, kupokea toba za waja wake, alladhina ya'maluna sua, ambao wamefanya vibaya, minal kufri, ambao walifanya kufuru mbalimbali, wal maasi, na maasi, lakini thumma yatubuna, kisha wakatubia, wakarejea kwa Mola wao, na walipotubia, wayuslihuna amalahum, wakatengeneza matendo yale mabaya, sasa wakaacha wakafanya mazuri. Fayaghfirullahu lahum, Allah anawasamehe wao. Hizi ni rehma zake, au tuseme huruma. Lakini pili, yuhsinu bilmuslim an yattakhidha Ibrahima alayhi salamu qudwatullah, inakuwa vizuri zaidi, yuhsinu bilmuslim, inakuwa vizuri kwa Muislamu an yattakhidha Ibrahima, kumfanya Ibrahim alayhi salam, rehema na amani yake, qudwatallah, kumfanya ndiyo kigezo kwake, kwa maana kumfata pale aliposema ittabi'u millata Ibrahima. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba yuhsinu bilmuslim, inakuwa vyema sana kwa Muislamu an yattakhidha Ibrahima alayhi salam qudwatullah, kumfanya Ibrahima rehema yake, kumfanya ndiyo kigezo chake cha kuiga. Lakini tatu, ala duati, ni wajibu wa madai, mimi wewe unayefanya dawa, ni wajibu wako wewe dai, yule anayefanya dawa ila dini llahi, kuwaita watu katika dini ya Allah, ni wajibu wake itibau hadhihi turki thalathi, afuate hizi njia tatu zilizotajwa kwenye aya. Zipi? Alhikma, hikima, walmauidhatu lhasana, mawaidha mazuri, walmujadalatu billati ahsan, na kufanya mjadala kwa kile kilichokuwa kizuri zaidi. Tulipita aya hapa kwamba Allah anasema udu ila sabili rabbika bilhikmati walmauidhati hasana, ndiyo hiyo aya yenyewe. Kwa hiyo ni wajibu wa dai ila dini llahi, anayewafanyia dawa watu kwenye dini ya Allah, wajibu wake itibau hadhihi turki thalath, azifuate njia tatu hizi. Dawa yake lazima iwe bilhikma walmauidhati alhasana, kwa hikima na kwa mawaidha mazuri, lakini pia walmujadalatu billati hiya ahsan. Na tulisema katika darasa iliyopita Kwamba mawaidha mazuri ni yepi? Mawaidha mazuri maana yake unatakiwa uangalie wale watu wenyewe ulionao, na ndio hekima hiyo hiyo, ujue hawa nilionao ni watu wa sampuli gani, kwa hiyo hawa nende nao kwa vipi, ambacho kuwa watapenda kitawashajiisha waweza kuweza kukaa na kukusikiliza. Tuko pamoja eh? Ndiyo mawaidhatun hasana hayo. Kwa hiyo kuna utaratibu, sio kusema tu kwamba usimame tu useme tu, la. Lakini nne, al-iqabu, adabu au adhabu, yakunu bilmithli, inatakiwa iwe mfano wake. Mtu kakuadhibu, basi ukimpata na wewe kisasi kipo, umuadhibu kama mfano alivyokuadhibu, usijezidisha. Bilmithli duna ziada, pasi na kuongeza, usiongeze. Ndio ile nasema mupime, kama kakukachinja, nachukua tepu mnapima, ehe, hapa kisu chako kimepita futi ngapi? Haya, na wewe hapa moja mpaka hapa ndo sawa sawa. Cha, usijezidisha. Bilmithli, tufahamiane, hulipizi wewe lakini pahala maalumu palipokuwa pamewekwa kwa ajili ya kufuata sheria ndio watafanya hayo. Iwe bilmithli duna ziada. Falmadhulumu, aliyedhulumiwa, manhiyu, amekatazwa ani ziada, asizidishe fi uqubati dhalimi, katika kumwadhibu na kumtesa yule dhalimu wake, asije akamzidisha akaona wewe huna adabu, ngoja leo nikuonyeshe, wampa kichapo kweli kweli. Mpe kama alichokupa wewe. Sasa ndio usizidi. Ndio maana ikaekwa hii kwamba haikuwekwa mkononi mwako wewe, kwa sababu wewe mwenyewe ingekuwa walipiza mwenyewe, huwezi, utalitazidisha tu. Na ndio maana sheria, kwa sababu sheria hii imekamilika, haikukupa wewe hiyo sheria kwamba mkononi mwako utalipiza mwenyewe. Wewe unatakiwa umpeleke pahala maalumu, pale ndiyo patafanywa hukumu sawa sawa na uliofanyiwa wewe. Wewe mwenyewe utazidisha tu, kama kakata kidole wakata mkono mzima, pengine yote miwili utamtia wewe. Haya, hapo tumemaliza Suratul Nahli.